Kuzaliwa kwa Yesu ni utimilifu wa nyakati. Toka Biblia inavyoeleza uumbaji wa mwanadamu, zimepita nyakati kadhaa katika maisha ya huyo kiumbe mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Na naomba nikutajie hizo nyakati kama 8 hivi. Yaani toka mwanadamu alivyoumbwa amepita kwenye nyakati kadha wa kadha. Lakini kuzaliwa kwa Yesu ambaye dunia nzima leo inasherehekea, anayeamini na asiyeamini, anayemjua na asiyemjua, aliyemkubali na ambaye hajamkubali, wote wanasherehekea kuzaliwa kwake ni utimilifu wa nyakati. Nyakati ya kwanza ambayo mwanadamu aliipitia, nitakutajia nyakati 8, kisha nitahitimisha somo langu. Nyakati ya kwanza tunakuta kwamba mwanadamu anaumbwa. Kwa hiyo nyakati ya kwanza ni ile ya uumbaji ambapo unamkuta Adamu na kizazi chake. Nyakati ambayo mwanadamu alipitia ni nyakati ile ya uumbaji ambapo unamkuta Adamu na kizazi chake mpaka wakati wa kina Nuhu. Hiyo nyakati yote hiyo tunamkuta mwanadamu anaumbwa na kuna ukamilifu fulani utakaoukuta kwenye nyakati hiyo. Unamkuta mwanadamu anaishi muda mrefu sana. Unamkuta mwanadamu akiwa na miaka 5 anazaa watoto. Miaka hiyo ya uumbaji ambapo Adamu na kizazi chake waliishi inatoka ni nyakati za uumbaji. Hiyo ni nyakati ya kwanza. Ina mazuri yake, ina mema yake. Kulikuwa kuna ushirika wa karibu sana kati ya Adamu na Mungu wake, mpaka Mungu anamtembelea bustanini, wanapiga story. Ilikuwa ni nyakati za tofauti, lakini hata ufahamu wa Adamu ulikuwa ni mkubwa sana. Anapoona kitu tu anakipa jina. Ufahamu ulikuwa mkubwa, waliishi muda mrefu. Hiyo ni nyakati ya kwanza. Baada ya hapo kuna nyakati inaitwaga nyakati ya mababa wa imani. Nyakati za mababa wa imani ambapo unamkuta Ibrahimu, unamkuta Isaka na unamkuta Yakobo. Nyakati ya mababa wa imani ni nyakati ambazo baada ya Adamu kuboronga, baada ya anguko lile la bustani ya Edeni, Mungu akawa amepoteza ushirika, akawa amepoteza mahusiano na wanadamu kwa sababu ya dhambi. Mambo yakaenda kombo, mambo yakaenda mrama, mambo yakaharibika. Mungu akaanza kujitengenezea watu wanaoitwa mababa wa imani. Ibrahimu akaambiwa, ondoka katika nchi yako na katika nyumba yako uende mpaka nchi ambayo nitakutengeneza. Mungu akajitengenezea familia ikazaliwa kuanzia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wanaitwaga mababa wa imani. Yesu Kristo asifiwe. Nimesikia watu ambao hawalifahamu sana neno la Mungu wakisema kwamba tusiombe kwa jina la Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wewe nikwambie, hao ndio mababa zetu wa imani. Hata kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 maandiko yanasema ninyi mlioamini mmebarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa baba wa imani. Mungu wetu sisi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Amen. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwamini, huyo ndiye Mungu wa kweli ambaye baada ya wanadamu kuharibika akajitengenezea kizazi ambacho ni kuanzia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sisi wote tunaoamini ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Bwana asifiwe. Hata Yesu anaposema habari ya yule masikini Lazaro, alifikia kifuani pa Ibrahimu. Maana yake kifuani pa Ibrahimu, hata paradiso inaitwa kifua cha Ibrahimu. Kwa Mungu wako ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hiyo ni nyakati ya pili ambapo tunakuta kizazi cha mababa wa imani. Nyakati ya tatu baada ya hapo, nyakati inaitwaga nyakati za sheria. Nyakati za sheria. Watu walishindwa kutembea na Mungu, watu wakaharibika, wakashindwa kuishi bila sheria, wakashindwa kuishi bila utaratibu. Maandiko yanasema Mungu akamtuma Musa. Kitabu cha Yohana 1:17, Yohana 1:17, Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Kwa sababu hiyo, nyakati ya tatu ni nyakati za sheria. Watu wakaishi kwa sheria. Watu wakaishi kwa sheria. Hiyo ni nyakati ya tatu ambayo kiongozi akawa ni Musa, akapokea amri 10 kule mlimani Sinai. Wakaishi kwa sheria, Torati. Kila kitu kilikuwa ni kwa sheria. Nyakati ya nne, nyakati zinaitwaga nyakati za waamuzi. Nyakati za waamuzi. Nyakati za waamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 17 mstari wa 6, Waamuzi 21 mstari wa 25, unakutana na maneno haya. Waamuzi 17 mstari wa 6 na Waamuzi 21 mstari wa 25, kuna maneno haya: siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Hii ni nyakati ya nne, nyakati za waamuzi. Akina Ibrahim, Yuda, akina Adamu wameondoka, akina Ibrahimu wameondoka, akina Isaka wameondoka, wakina Nuhu wameondoka. Haya, Musa ameondoka, Joshua ameondoka. Zikaja nyakati kila mtu alifanya kama aliyoona mema machoni pake mwenyewe. Nataka nikwambie hata sasa kanisa liko mahali kama vile pa waamuzi. Kila mtu anafanya anachoona mwenyewe. Dunia, kanisa liko mahali hapo, liko kama kipindi cha waamuzi, na hakuna anayeweza kuzuia kwa taarifa yako, maana ni nyakati zinaamua. Okay, kipindi hicho ni kipindi ambacho Waisraeli walikuwa wanateswa, wanaonewa, wanapigwa. Wakimrudia Mungu, Mungu anawatetea, anawainulia mwamuzi. Akiwainulia Yefta anapigana wakati wake, akiwainulia Gideoni anawatetea kwa wakati wake, akiwainulia Samsoni anawatetea kwa wakati wake. Samsoni akijikwaa, akianguka, wanarudia kupigwa. Ilikuwa ni nyakati za waamuzi. Hiyo ni nyakati, kipindi cha nne. Kipindi cha tano ni kipindi cha wafalme. Nyakati za wafalme zikafuata, akainuka Sauli, akainuka Daudi, akainuka Sulemani na wafalme wengine. Kikaja kipindi cha wafalme. Wafalme wakatawala, wafalme wakaongoza, wafalme wakamiliki, wafalme wakawa ndio msaada. Akiinuka Sauli anawapigania na maadui zao, akiinuka Daudi anawapigania na maadui zao. Kipindi cha wafalme kikaja, hicho kipindi kikaenda, hicho ni cha tano. Kipindi cha sita ni kipindi cha manabii. Manabii wakawa ndio ambao wana neno la Bwana, wakina Eliya, wakina Elisha, wakainuka manabii, wakatembea manabii kwa miaka mingi. Ni kipindi cha sita hicho. Kipindi cha saba kikawa ni kipindi cha giza nene, hakuna mfalme, hakuna nabii, hakuna mwamuzi. Baada ya kitabu cha Malaki ilipita miaka mingi, zaidi ya miaka 400 ya giza. Hakuna kuabudiwa Mungu, hakuna nabii, hakuna mfalme, hakuna kuhani, hakuna chochote. Baada ya kitabu cha Malaki kikaja ni kipindi cha giza. Kipindi ambacho nataka niseme na wewe kwa dakika chache ni kipindi cha Yesu Kristo na kanisa, ambacho kimenifanya nikasimama mbele yako nikakwambia kwamba ilipotimia utimilifu wa nyakati, Mungu akamtuma Yesu. Hicho ni kipindi cha saba ambacho akaja Yesu Kristo duniani, akaja kutengeneza ya kwamba manabii walishindwa, waamuzi walishindwa, ya kwamba makuhani hawakuweza, sheria haikuweza, ya kwamba waamuzi hawakuweza. Akaja mwenyewe mzao wa mwanadamu, akaja Yesu Kristo, simba wa kabila ya Yuda, akaja kutengeneza mahali ambapo pameharibika, akaja kusawazisha mahali ambapo pameparuza, akaja kunyosha mahali ambapo Kipindi cha utimilifu, kipindi cha Yesu Kristo na kanisa. Bwana asifiwe. Akaja Yesu Kristo, akaja mfanya sheria, akaja simba wa kabila ya Yuda, akaja mfalme wa wafalme, akaja mshauri wa ajabu, akaja Mungu mwenye nguvu, akaja yule ambaye maandiko anasema mzao wa mwanamke atakuponda kichwa. Yesu akaja kumponda shetani kichwa. Hata sasa kama yuko ndani yako, kama yuko kwa maisha yako, tunatakiwa tumponde, maana Yesu amekuja kumponda shetani kichwa. Tunaishi kwenye kipindi cha utimilifu. Kuzaliwa kwa Yesu sio hadithi, sio porojo. Halo. Kuzaliwa kwa Yesu sio kuotesha miti ya Krismasi nyumbani. Kuzaliwa kwa Yesu sio habari ya Father Christmas. Kuzaliwa kwa Yesu sio kunywa bia. Kuzaliwa kwa Yesu hata sio kula pilau. Kuzaliwa kwa Yesu, akiingia ndani yako yule simba wa kabila ya Yuda, ni kwamba tunafanyika kiumbe kipya. Amekuja Yesu akasema hivi, Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikuwa wana Mungu wa nyakati fulani fulani. Walikuwa na Mungu wa nyakati fulani fulani. Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikuwa na Mungu wa majira fulani fulani. Wakina Musa walikuwa na Mungu wa sheria, waamuzi walikuwa na Mungu aliye dhaifu sana wa nyakati fulani fulani. Ngoja nikwambie, Mungu wa Agano Jipya ni Mungu pamoja nasi. Jina lake ni Yesu, Mungu pamoja nasi. Anasema hivi, alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliozaliwa. Akiingia ndani yako unakuwa kiumbe kipya. Okarapapapa, akiingia ndani yako magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, shida zinaondoka, milima inaondoka, maana ni simba wa kabila ya Yuda. Oh, shakaraba. Oh, nyakati za ukamilifu ni Yesu ndani ya mwanadamu. Nyakati za Agano Jipya na nyakati za kanisa ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu ndani yetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Huyo ndiye Yesu ambaye ametumwa duniani. Akija ndani yako hakuna ugonjwa utakaokaa. Akija ndani yako hakuna pepo atakayekaa. Akija ndani yako hakuna mlima utakaosimama, maana Yesu hata milima itamkimbia. Oh shakaraba, oh yoyo, okaraba. Ngoja nikwambie, kuzaliwa kwa Yesu ni jambo kubwa, ni mbingu zinahamia ndani ya mtu. Maana mtu, ndio maana kwamba mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Ndio maana maandiko yanasema mtakunywa vya kufisha havitawadhuru.